Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mujibu wa ratiba tuliyonayo tumemaliza katika uwasilishaji wa pande zote mbili, japo kwamba tumekwama katikati ya tawi. Sawa? Tumekwama. Sasa wengine wanaweza kukwamuka kwa kwipi, wengine kwa jiwe, wengine kwa zile za kwetu matemwe kule nini kumbawe au nini? Kumbawe. Kwa hiyo kila mmoja atapachuka kwa design yake. Sheikh Mustafa huko? Haya. Kwa hiyo sasa nafasi tunayoingia kwa mujibu wa makubaliano kwamba kuna maswali tuliweka maswali matatu waulizane wao kwa wao wasilishaji wa mada. Lakini kutokana na muda tumepunguza, yatakuwa ni mawili. Kwa hiyo muulizaji atajenga swali lake isizidi dakika 1. Halafu mjibuji atajibu jibu lake lisizidi dakika 5. Wao kwa wao kwanza, halafu baadaye tutapeleka maswali kwa waumini sasa. Watauliza maswali matatu kumuuliza Sheikh Kidawa, watamuuliza maswali matatu Sheikh Muhammad Bachu. Halafu na wao katika kujibu watajibu dakika, kila swali isizidi dakika 5. Kwa hiyo inshallah tutakwenda katika mfumo huo. Kwa hiyo inshallah taala nimpishe mwenyekiti mwenza inshallah atuongoze katika hilo inshallah. Taarifa kidogo.
Naomba kutoa taarifa katika haya maswali kwa sababu hiki ni kipengele muhimu na watu wengi hufahamu kwenye maswali. Watu wengi hufahamu kwenye maswali. Kwa naomba taarifa, wenyekiti wetu waturuhusu. Dakika 1 ni ndogo sana ya kulijenga swali, ndogo sana la kielimu. Naomba kidogo watuongezee imma dakika 2 mpaka 3. Hilo ni ombi langu kwao kwa sababu kuna swali nitaka kulijenga hapa kipractically, kivitendo kabisa. Kwa hiyo litahitaji angalau dakika 3 hivi ili watu waelewe. Naomba hiyo.
Inshallah limeombwa dakika 2 lakini jitahidi sana kutumia dakika vizuri. Au kitu unasemaje? Kwamba dakika 1 basi tena isizidi dakika 1 na nusu. Inshallah 1 na nusu tuunge swali inshallah taala.
Tunafanya hivyo kwa sababu ratiba inasema saa 6:30 iwe tumemaliza haya, tuingie katika ibada ya swala. Na pia niongeze kusema kwamba si lazima. Kwanza niseme hivyo, si lazima kuuliza. Ikiwa umeridhika basi unaweza ukampa sadaka mwezi uendelea. Umeulizwa kwa mfano, lakini ikawa lile suala linataka kuleta mripuko, mwambie lijibu, kwa sababu pana faida hapa. Usije ukauliza swali wewe uliyeuliza ukashindwa kulijibu pia. Ukiuliza manake ukipewa fursa lijibu hilo swali, tunataka ulijibu ili watu wapate faida. Leo nahisi kwamba ni uwanja mzuri wa kushibisha wale wenye njaa katika nyoyo zao. Inshallah. Tunaanza na upande wa kwanza kama ilivyo kawaida. Kuna fursa ya kuuliza maswali mawili. Tukubaliane ikiwa aulize moja lijibiwe au yote aulize kwa wakati mmoja.
Sasa.
Ni?
Moja lijibiwe, aulize jibu.
Inshallah. Basi atauliza mwalimu upande mmoja, alafu atajibu Sheikh pale. Akisha kujibu atamaliza inshallah kama ilivyo taratibu. Mwalimu. Asante. Swali. Uliza swali
Salamu alaikum. Mimi na swali lakini kama na ushereheshaji kidogo, alafu ndio itakuja swali. Shekhe wangu aliniambia kwa katika maelezo yake nilimsikia akasema kwa mujibu wa hivyo kwamba mtume hajagawa katika hili, kwa maana nilichokiamini mimi anakubali kwamba kwa sababu tauhidi si ugavi wa nani? Wa Mtume Muhammad. Kwa kuwa si ugavi wa Mtume Muhammad, hapa inasimamia ile hoja ya kwamba ni bid'a. Sawa eh? Sasa shehe atuambie, je, kuanzia leo atatuambia bid'a nzuri ipo?
Dakika zangu ngapi kujibu? Tano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilitaraji kwamba kwa vile nazungumza na mwalimu atakuwa anaelewa kwanza kabla ya wanafunzi. Nilitaraji hivyo sana. Nasikitika sana kunirejeshea hii hoja. Mimi nimejibu kwa maelezo kwa vitabu kabisa. Nasema hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anafundisha mambo. Akishakufundisha yale mambo, jukumu limesemwa hivi: al-ulamau warathatul anbiyai, maulama ndio warithi wa nani? Wa mitume. Kwa hivyo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka duniani, kuna jambo katika elimu wewe hulijui, unakimbilia wapi? Kwa maulama. Hawa maulama hawa ndio Mwenyezi Mungu amesema fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wenye kujua, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamjui. Hivyo basi nimejibu short and clear. Kuna mambo lukuki ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kayafundisha kwa ujumla, wanawavyuoni ndio wakatuchambulia. Kwa mfano, natoa mfano sasa. Swala ina nguzo 14. Swala ina nguzo ngapi? 14. Haya masala ya kifiqhi. Swala ina nguzo 14. Haya, tukae kitako sasa. Mtume si ndo alosema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hiyo swala hiyo ina nguzo 14? Hukuti pahala popote. Akija mwanachuoni akikufanyia wepesi akakwambia kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume, na hadithi ni maarufu, inaitwa hadithu musii sala, ni hadithi ya mtu aliyeharibu swala yake. Kwa hadithi hii tunapata nguzo 14. Huyu mwanachuoni hajafanya bid'a, huyu mwanachuoni ameipanua elimu na Allah amemruhusu kufanya hilo katika mlango wa jitihadi. Mtume akasema atakayejitahidi akipatia anapata ujira mara mbili, atakayejitahidi akikosea anapata ujira mara moja. Kwa hivyo haambiwi mwanachuoni kafanya bid'a ikiwa anaichambua elimu. Abadan hakuna, abadan hakuna. Na dalili ya hayo kuonyesha kwamba mwanachuoni akiwa anachambua elimu haambiwi kafanya bid'a. Dalili ya hayo ni maneno ambayo tumeyanukuu katika vitabu. Mathalan, kwa mfano hapa tuna Bulughul Maram. Hadha Bulughul Maram min adillati al-ahkam. Bulughul Maram min adillati al-ahkam, kitabu maarufu sana. Hiki kitabu kinaeleza hivi katika hadithi, mathalan katika mlango babu sifati alhaji wa dukhuli Makkah. Mlango huu unazungumzia sifa ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoingia Makkah. Hadithi ya mwanzo ni refu kwa wale waliosoma Bulughul Marami. Kwa wale waliosoma Bulughul Marami. Kwenye hadithi hii sahaba anasema hatta idha stawat bihi ala albayda ahalla bitawhidi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Baida akafanya ahalla, yani akainua sauti bitauhidi, kwa kutamka maneno ya tauhidi. Sahaba akasema hivyo, Mtume kanyanyua sauti kwa kuleta maneno ya tauhidi, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wanapokuja wanavyuoni ndio unakuta sharhi hii ni sharhi fulani ikisherehesha Bulughul Maram, hii ni sharhi fulani ikisherehesha Bulughul Maram. Kwenye sherehe za vitabu hawa ni maulama na majukumu yao ni kufikisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala matunuku. Fasalu ala dhikri, thumma qala Allah subhanahu wa ta'ala wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Mwenye kitabu katika kusherehesha kitabu hiki Bulughul Maram mbili, hizo ni nyingi sana. Mbili, anasema hivi katika kitabu Fathu Dhil Jalali wal Ikram, anasema yeye kazi yake ni kusherehesha. Sasa anasherehesha, anasema alipofika kwenye neno labbaik allahumma labbaik thumma ahalla bitawhidi, anasema hivi li'annahu tadammanat at-tauhid wal ikhlas, kwa sababu haya maneno yamekusanya ndani yake tauhidi, kadhalika yamekusanya ndani yake ikhlas. Anasema fala sharika lillahi ta'ala fi rububiyyatihi. Kwa hivyo aliposema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, Mekusha oh.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa hiyo kuna swali liliulizwa hapa. Kwa hiyo kuna bid'a. Sheikh Dawa, hebu uliza vipi?
Unakubali kwamba kuna bid'atun hasana?
Hakuna. Jawabu fupi, hakuna.
Haya.
Sema kwa mengi.
Sasa
Jawabu fupi ni kwamba hakuna bid'atun hasana. Bid'a zote ni dhalala. Sharti sasa tukubaliane kwamba hili jambo ni bid'a.
Haya, assalamu alaikum. Tupunguze zogo, hamasa tupunguze kidogo. Assalamu alaikum. Tupunguze jazba, tupunguze kwa sababu tunyamaze. Swali la kwanza ameuliza Sheikh Kidawa. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Bachu amejibu. Kwa hiyo kama itakuwa swali jibu halikuridhisha, ndio maana tumeweka maswali mangapi? Tunarudisha jibu B, na ni swali B. Sasa kama hili ambalo amelijibu Sheikh Muhammad Bachu hakuridhika Sheikh Kidawa, tunarudisha maiki tena kwake. Sawa eh? Kwa hiyo inshallah nafasi yake mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeanza vizuri na tunaendea mwishoni, lakini mwishoni tunataka kuchafua ukumbi. Na kuombeni sana. Faida haitoshi. Faida haitoshi. Na siku zote jambo jema halikeri. Tukianza kushabikia hapa, sio uwanja wa mpira, ni uwanja wa elimu. Ukikaa kimya utafaidika zaidi, lakini ukianza kuonyesha hisia zako kwamba nimemili upande huu, hebu kaa nalo tu rohoni. Ukitoka wewe mwenyewe utaamini kile ulichokiamini. Bali hii ni elimu inatolewa, na kama elimu inatolewa kila mmoja atachukua anavyochukua, na ndivyo hivi Mtume alivyokuwa akifanya. Alafu maswahaba wakawa wanatofautiana, walikuwa katika baraza moja halafu wanatiana vidole, mshekhe akasema vya macho tayari. Kwa maana hiyo tusianze humu ndani, tuwasubiri wazee wetu wamalize, nanyi mtapata nafasi japo tatu mtauliza. Inshallah. Usilazimishe ujibiwe unavyotaka. Uliyemuuliza anajibu anavyojua.
Sawa sawa.
Tayib. Tumemsikia Shekhe alivyojibu kwamba bid'a nzuri hakuna. Kwa hiyo kama bid'a nzuri hakuna, swala nyingine linakuja. Je, Mtume Muhammad aliandika kitabu gani? Swahaba akaandika kitabu gani? Mtume aliandika kitabu gani? Na swahaba akaandika kitabu gani? Hivi haoni kwamba yeye anapotutajia masuala haya kwa kuwatoa ndani ya vitabu anajibu bid'a kwa bid'a? Na innama yuraddu albid'a bi sunna, hakika inarejeshwa bid'a kwa nini? Kwa sunna. Kwa hiyo anapotujibia aliandika shehe fulani, haoni anataka yeye, kwa sababu anaotaka yeye. Je, haoni kwamba yuko pale pale? Kwa sababu mtume hajaandika kitabu, wala hakuna hadithi moja aliyosema we mtu fulani aandike kitabu, fulani andika kitabu. Kwa hiyo tunachokijua sisi, mimi ninachokijua, inna tasnifa alkutubi bid'atun, lakini kwa shekhe wetu yeye asitumie, kwa sababu hadithi inasema kullu muhdathatin bid'an wal kutubu innama huditha ba'da mauti rasuli bikuruni, na vitabu vimezuliwa baada ya kufa kwa Mtume Muhammad kwa karine nyingi. Hivi havikuwepo katika wakati wa Mtume. Je, havitasimamia hoja ile ile kwamba kullu muhdathatin bid'a? Je, shekhe, vipi utatia hoja kwa vitabu wakati navyo ni bid'a? Rudda albid'a bisunna, irejeshe bid'a kwa nini?
Asante.
Dakika ngapi?
Dakika 5. Dakika 5. Mpaka dakika 11.
Wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza shekhe, asema shekhe, Mtume hajaandika kitabu, masahaba hawajaandika vitabu. Sasa sisi tukijibu tunasoma kwenye vitabu. Kwa hivyo yeye asema ninavyojua mimi kuandika vitabu ni bid'a. Kwa hivyo wewe wajibu bid'a kwa bid'a. Umekuwa vipi shekhe kama hujasoma vitabu? Kutoka wazaliwa wafanya bid'a mpaka umekuwa shekhe leo. Ma maana hadha? Umesoma Bulughul Maram, umesoma Minhatur Rahman, umesoma Tabari alikuwa ananukua hapa, sema amesema al-Imam Tabari. Kwa hivyo al-Imam Tabari kaandika bid'a na wewe umenukuu bid'a.
Huu ni uwanja wa elimu. Elimu bila vitabu haiendi. Ndiyo mtu wa mwanzo duniani kumsikia shekhe wa mwanzo anasema kuandika vitabu ni nini? Salala. Elimu utaipata wapi kama unaandika vitabu? Sasa swali lako ile uliouliza, anauliza swali hili sio swali, haya ni maelezo, hili sio swali. Jawabu liko wazi kabisa. Hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, never, hakuna. Sharti tujadiliane kitu fulani ni bid'a au sio bid'a. Kwanza tuanzie hapo. Kikisha kuthibiti ni bid'a au sio bid'a, ndio ije ni bid'a nzuri au bid'a mbaya. Hapa leo hajaweza kututhibitishia huyu bwana, na muda wangu wa maswali unakuja na nitathibitisha kwamba hajaweza kuthibitisha. Huwezi kuthibitisha ya kwamba kusema aksamu tauhid tatu, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat, kusema hilo ni bid'a, huwezi mpaka utakufa. Nitamuuliza maswali hapa, muda wangu unakuja, msio na papara. Sasa hivi kwanza najibu hivi vioja alivyovileta shekhe wangu. Unasemaje ya kwamba kuandika vitabu ni bid'a? Haya, tuanze hapa. Al-Imam Shafi'i rahimahullah, Al-Imam Shafi'i rahimahullah ameandika kitabu Al-Ummu. Nani katika sisi madhehebu yake si madhehebu ya Shafi'i? Sisi tulioko hapa sote takriban 100% kamili, madhehebu yetu ni madhehebu gani? Madhehebu ya Shafi'i. Sheikh anasema kuandika vitabu ni nini? Swali langu litakuja baadaye kwa mujibu wa swali hili. Nani Imam Shafi'i? Kuandika vitabu bid'a? Salala. Dakika zangu bado zipo eh?
Bado mbili.
Haya, sasa natoa maelezo. Ati kuandika vitabu bid'a. Salala. Umekuwaje shekhe wewe bila vitabu? Haya, natoa maelezo kwenye vitabu. Dakika zangu ni mbili na zinanitosha katika kutoa maelezo. Pale aliposema kwenye kile kitabu Bulughul Marami, hii hadithi ni maarufu, asema labbaik Allahumma labbaik. Vipi zinapatikana tauhidi tatu kwa mujibu wa vitabu vya maulama? Dakika mbili hazinitoshi kunukuu, lakini nitafafanua. Ukisema labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia ewe Allah. Allahumma hapa kuna harfu nida imeondoshwa, takdiruhu ya Allahu, na ikawekwa badala yake mim ili iwe ni badala ya harfu nida ambayo ni mahdhuf. Ya Allahu, ya Allahu. Ukisoma katika kitabu cha al-Imam Suyuti anasema Allahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Ukisikia Allah, huyu ni al-Imam Suyuti na ni katika wanaovyoni wao hawa, wale wanaovyoni wa Maulidi. Anasema hivi, ukisikia Allahu, huyo ni dhul uluhiyya wal ubudiyya. Kwa hivyo wakasherehesha akasema iliposemwa labbaik Allahumma labbaik, yani tunakuitikia ewe Mola mwenye kustahiki ibada. Kisha akasema labbaik la sharika laka labbaik innal hamda. Wakakaa hapa wanaoviona wakasema alhamdu maana yake ni sifa zote zenye ukamilifu, ndiyo maana ya alhamdu. Kwa hivyo hapa kwenye hii hadithi inataja sehemu ya pili ya tauhid. Usisahau hadithi mwanzo imesema thumma ahalla bitauhid, kisha mtume akanyanyua sauti kutamka tauhid. Maisha haya.
Tumeisha. Haya. Haya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza maswali kwa upande mmoja, tunarudi katika upande wa pili kuna maswali, lakini tujitahidi sana inshallah, wanaouliza watumie dakika moja, wanaojibu inshallah watumie dakika vile vile kidogo, ili kwa ajili ya kurefu kunini kukimbilia muda inshallah taala. Kukupe kwanza.
No, mimi naomba unipe dakika mbili.
Auliza maswali mawili inshallah.
Dakika mbili hamjanipa.
Dakika moja na nusu, dakika moja tu kwa ufupi swali. Alafu tena huku share dakika 5.
Haya, naomba watu watatu haraka haraka hapa. Leo tumekuja watatu tu. Sogea hapa, sogea hapa. Haya, sogea na wewe, sogea. Haya. Jamani, hawa ni watu wangapi hawa? Hawa ni watu watatu. Huyu wa kwanza huyu anaitakidi itikadi yake Allah hafanani na chochote katika sifa zake. Lakini huyu anakwenda kuomba mizimu, ana mzimu wake anaomba, lakini itikadi yake Allah hafanani na chochote. Huyu wa pili anasema itikadi yake Allah anafanana sifa zake na viumbe wake. Mwambie anazingatia swali, namuuliza swali yeye huyo. Huyu wa pili anasema Allah anafanana na viumbe wake, bimaana anavyosema Allah ndivyo kama anavyosema viumbe. Lakini akiingia msikitini hamshirikishi Allah katika ibada kama anavyofanya huyu. Huyu anashirikisha kwenye ibada na kwenda kuabudu kwenye mizimu. Kwa hivyo tofauti ya huyu na huyu ni kuwa huyu anasema Allah hafanani na chochote, huyu anasema Allah anafanana na chochote. Lakini wote wawili wanatofautiana. Huyu akiabudu anaabudu sawa sawa, ashirikishi, huyu anaabudu kwenye mzimu. Huyu watatu Yeye itikadi yake ni sawa sawa, anasema hivi: Allah hafanani na chochote, Allah peke yake ndiye mwenye kutushughulikia, na Allah peke yake ndiye tunastahiki kumwabudia. Katika watu watatu hawa, huyu anasema la ilaha illa Allah, lakini itikadi yake Allah subhanahu anaabudu kwenye mzimu huyu, lakini anasema la ilaha illa Allah. Huyu anasema la ilaha illa Allah, lakini Allah anafanana na viumbe wake. Huyu anasema la ilaha illa Allah, lakini anasema Allah hafanani na viumbe wake, wala Allah hashirikishwi katika ibada, wala Allah hashirikiani na chochote katika lolote. Katika watu watatu hawa, nani la ilaha illa Allah yake iko sawa? Au wote hawa la ilaha illa Allah zao ziko sawa, wakati huyu anaabudu mashetani kwenye mizimu na huyu anaitakidi kwamba Allah ana sifa kama sifa za wanadamu? Nani yuko sawa katika itikadi hizi tatu?
Hiyo hapo si mada yetu shekhe. Shekhe, si mada yetu. Mada yetu uthibitishe aksamu tauhidi kwa mujibu wa suna ya Mtume Muhammad. Ikiwa suna imekushinda, usijaribu kucheza danadana hapa. Hii sio hatukuja mada kwamba yule kanaabudia. Sisi kama huyo kanaabudia mzimu tukamgundua, tulichoambiwa kwamba kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kama tutagundua kana kwenda mzimuni, tutampa nasaha kwa mujibu wa Uislamu ulivyosema, adinu nasiha. Hatutamhukumu chochote, tutampa nasaha, akiacha fahuwa, asipoacha atajuana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini leo unatuletea daradana hiyo, yuko nani sahihi? Tunakwambia utuambie imethibiti wapi takisibu hii kwa kupitia mafunzo ya Mtume, kwa sababu tauhidi ni jambo kubwa ambalo kalisimamia mwalimu mkuu, halitaki kuingiliwa. Hamna semaje jamani? Hii ndiyo tauhidi. Sasa mwalimu mkuu asilione, ujelione wewe, uambie watu kwamba huyo hastahiki, hanani huyo. Ala, hii si uzushi katika dini. Hii si uzushi katika dini nini sasa huu? Tusichezee dini jamani. Hii dini ya Mwenyezi Mungu isichezewe kwa fikra ya mtu wala kwa nini. Yaani mwalimu mkuu mwenyewe kanaondoka, Mtume anamtuma Muadh bin Jabal, anamwambia innaka taati ala ila qaumi min ahli alkitabi fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, waite hao wamshuhudie kwamba Allah ni peke yake na mimi Muhammad ni mjumbe wake. Fa in fa'alu au in qabilu dhalika, ikiwa atakubali hayo basi wafundishe swala. Je, rububia kaisahau na uluhia? Wanachuoni wa usuli fiki wanasema la yasihu taakhiru albayani an wakati alhaja, bayani haiwezi ikacheleweshwa wakati wa haja. Wakati mtu kama yule ilikuwa Uislamu wake haujakamilika, ala zamikum ayuha alwahabiyun alkudhabu, jua madai yenu. Hapa nasema jamani, kama haijakamilika tauhidi yake yule, hapo Mtume angemwambia bwana we, na kuna uluhiyya, kuna rububia, kuna asmau wa sifati. Kama hayo hawajayasema hawajakamilika katika Uislamu, mpaka wayaseme haya ndio wakamilike. Lakini sakata rasul fi mawdhi'il bayani, Mtume kanyamaza sehemu ya kufanya nini? Ya kubainisha. Je, Mtume atakuwa kweli alikuwa kafanya khain, kafanya khiana, kitu ambacho kina wajibu akifikisha kwa umma huu hajakifikisha, mpaka muje nyinyi Wahabia muje museme kwamba kama mtu hajajua hivi tena, balaa iliyopo kubwa hawa mukhalifina lirasulillah, nikwambieni, maana takwambieni zaidi, wanapingana na suna ya nani? Ya Mtume Muhammad. Amepokea Ibn Zaini Dahlan katika kitabu chake Duraru Saniya fi raddi ala alwahabiyya, anasema ajabu iliyokuwepo kwa hawa jamaa, huwaendea mtu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fayaktulunahu, wanamuua, wanamwambia innaka lam tu'min, we hujaamini, na we tauhidi yako rububia, una tauhidi ile rububia. Tauhidi hii mnashirikiana na wale makafiri, kwa sababu ndio shekhe wao Ahmad ibn Taymiyyah alivyowajengea tarwiji hizi. Sasa wewe sawa sawa na wale makafiri hujaijua tauhidi uluhia, fayaktulunahu, wanafanya nini?
Wanamuua, ilhali mtu keshafanya nini? Kesha tamka shahada ya Allah na ya mtume wake. Kwa mujibu wa Uislamu aliofundisha Mtume, huyu hapa ni haramu damu yake na ni haramu kitu chake. Tunaelewana jamani? Na hiyo ni suna sahihi ya Mtume Muhammad, ndivyo ilivyokuja hivyo. Mtume anasema, subiri, la yahillu damu mrii muslimin, si halali damu ya mtu Muislamu kumwaga, illa bi ahadi min thalathin, isipokuwa litokee moja katika mambo matatu. Sawa eh? Moja katika matatu, Mtume akasema mzinifu aliyothibitika, muuaji wa roho, mwenye kuacha dini yake. Je, kujua mtu uluhia ni moja katika matatu? Kama haimo, waliojawizisha hivi wametuletea nini katika dini? Je, hawampingi Mtume Muhammadi? Nilizungumza katika kitabu changu kimoja, kitabu changu nilichokiandika Tafnid liman kasama tauhid wa haram, liman harrama almaulid wa kasama tauhida. Nikaandika kule kwamba hii itikadi ya uluhia na rububia nyinyi mnaoikubali, jueni kwamba munakubali kuhalalisha damu za Waislamu. Tunaelewana eh? Imemaliza? Haya, sasa kama kuna nini nitakuja nini?
Asaliwe Bwana Mtume. Kwa neema aliyeishusha Mwenyezi Mungu na akampa mtume wake, ndicho kilichotufanya tuwe hapa. Kwa hiyo baada ya yote haya turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuone kwamba Mwenyezi Mungu anatupenda, na kama hatupendi asingewaleta mashehe hapa leo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake ametuletea mashehe na kila mmoja anataka tuwe karibu nao. Inshallah, hilo ni swala la kwanza liloulizwa na Sheikh anamaliza swala la pili. Jiandaeni nanyi kuuliza.
Haya, baada ya kukosa jawabu la swali la kwanza, tunakuja kwenye swali la pili. Swali la kwanza nadhani sote tulikuwa makini, tunamtafuta nani Muislamu wa kweli katika hawa Waislamu wote wanatamka shahada, isipokuwa kuna mambo hawa wengine wameharibu, tukakosa jawabu. Sasa nakuja tena kwenye swali la pili. Hoja yetu, mtu akishakutamka shahada Muislamu huyo. Tunakuja kwenye pahala pengine pa pili. Allah tabaraka wa taala kuna watu aliwaambia hivi, alisema katika sura Toba, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kama tapa, hawa watu hawajamshirikisha Mungu, hawa watu wanamwabudu Mungu, lakini hawa watu wamefanya kosa. Kosa lao walimfanyia mzaha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hoja ya kuwa mtu akishakutamka shahada huyo kashakuwa Muislamu, kama tulivyouliza hapa, hao wote wametamka shahada hawa, lakini huyu anaabudu mizimu, huyu anasema Mwenyezi Mungu kafanana na viumbe wake, huyu mmoja katakasika katika hilo. Tukakosa jawabu, tukaingizwa huku. Swali linakuja, watu hawa ambao walikuwa wanatamka shahada, wanadhihirisha shahada, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah tabaraka wa taala aliwakufurisha pamoja na shahada zao, na wenyewe walikwenda kwa mtume wakajitetea, ya Rasulullah, tulikuwa tukifanya masahara, hatukuwa serious tulipotania. Wakaambiwa nyinyi mshakufuru hata kama mmetamka shahada. Swali linakuja, mtu ambaye anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, ndiye anayefanyaje, anayeturuzuku, anayefanya kila kitu, lakini mtu huyo anasema Allah tabaraka wa taala anasikia kama tunavyosikia sisi, yani hivi unavyosikia wewe ndivyo anavyosikia Allah. Allah tabaraka wa taala anaona kama tunavyoona sisi. Huyu mtu aliyemfananisha Allah, Allah anasema walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah anasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote mfano wake. Huyu mtu anasema alivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo tulivyo sisi wanadamu katika kusema. Namalizia swali kama mlivyompa muda. Katika kusema, katika kuona, katika kufanya chochote, katika kufikiria, katika chochote, yeye anasema Allah anafanana.
Akiulizwa unasema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anamwabudu nani? Anamwabudu Allah. Kosa lake ni nini? Ameharibu katika tauhidul asma wa sifat, kumpokesha Mungu kwenye kufanana na viumbe. Yeye anasema Mungu subhana anafanana na viumbe wake. Huyu mtu ambaye amekhalifu Qur'ani, Allah anasema walam yakun lahu kufuwan ahad, yeye anasema Mungu anafanana na mimi hivi ninavyosema na hivi ninavyosikia. Huyu mtu ni Muislamu.
Tunamaliza upande wa mashekh baada ya kuulizwa hilo swala, nalo linajibiwa.
Waislamu hapa bana, hatukuja katika mada za tauhidi kwa maana hiyo kwamba Allah kafanana au hajafanana. Hiyo mada kama shehe unaitaka tupangie siku nyingine, hatuji huko mada, hatuji huko. Na sisi Allah hajatuambia tuwapeleleze watu ndani ya nafsi mpaka tuwajue huu kana nini au kana nini. Hadithi inasema wakisema shahada, wakisema hiyo, wahisabuhum ala Allahi, hisabu yao itakuwa kwa nani? Sisi si kazi yetu kuwapeleleza ndani ya nini nafsi zao, au sio? Sasa hilo si letu. Sasa tutakuja mjua mtu yuko vipi kana mfanya. Maadamu haikudhihiri udhahiri wake, huyu mtu tunamjua ndio yupo kama yupo Muislamu wa kawaida, kwa sababu tunamchukulia sisi ala dhahiri, ndani tunamwakilisha nani? Allah ndo anajua. Sasa shekhe, usijaribu kwenda huko, wewe jaribu uambie watu tu kwamba hujathibitisha hoja hata moja iliyosema Mtume kagawa tauhidi tatu, sawa? Hujaweza kuthibitisha, hujapitia Mtume, hujapitia swahaba, hujapitia tabiina. Na kwa msingi mliojenga wenyenu, munawaambia watu siku zote, kwa kuwa kitu madamu hakikufanyika karne tatu bora, siku zote mnarekodi hadithi khairul qurun karni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna. Hii hadithi katika vinywa vya Wahabia siku zote inatamkwa. Kwa hiyo wanakuja hoja maulidi si nani alitendwa karine mtume hayupo. Tunasema madamu karine bora hili jambo halikuwepo, inasimama kuwa ni bidaa. Waambie jamaa zako kwamba mnafanya bidaa, kubali hivyo. Hebu kubali. Hujatutajia sahaba, hutajia tabiina wala tabiin tabiina. Shekhe, kwa nini huwi mkweli wakati mtume anatuambia kwamba alaikum bisidiki fa inna sidika yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Sawa? Wa inna arrajula la yasduku wa yataharra sidika hata yuktaba inda Allahi siddiqa. Siku zote mnajifanya si salafia sijina nani. Jamani, utukufu haupatiki kwa usalafi. Utukufu unapatikana kwa kufuata mipaka ya nani? Allah anasema wa man yuti'i llaha wa rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin. Kwa hiyo ukimtii Mwenyezi Mungu, ukimtii mtume ukawa ni mkweli, ndio toa hapa tunayosema basi we utakuwa ma'al ladhina an'ama Allah. Ndugu yangu, kwa nini huwi mkweli ukawaambia watu kwamba haijathibiti kwa mtume, haijathibiti kwa sahaba, haijathibiti kwa tabiina? Ikiwa utataka, je, sasa tuje tunakishi bid'atun hasana ipo, lakini sisi tunahesabu maadamu haikuthibiti kwa hao, inasimamia msingi wa nani? Bid'atun. Sawa jamani, huo ndio uhakika. Hiyo ndiyo huyu bwana hajasema hata moja. Mkiendeleza kusoma tauhidi hizo, sisi tutazipinga na hatutozikubali. Na mkimsingizia mtume kwamba ndio mnanusuru sunna ya mtume, tunasema huo ni uongo. Na hadithi sahihi ya Imamu Muslim anasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuitabikisha hii katika sunna ya mtume kadhbun wadhihu, ni uongo ulio wazi kabisa.
Naacha kiti sasa. Naacha kiti kwa sababu hii ni dalili ya kuwa shughuli yetu inakwisha. Tumsalie Mtume. Tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Inshallah mashekhi wetu wamepeana hoja Na kila mmoja ametabahar kwa mujibu wa mtazamo na imani na ufahamu wake. Kilichobaki wanaoniruhusu kwamba tumepunguza idadi ya watu wa kuuliza, ikiwezekana japo wawili au watatu, lakini tunapeleka muda tuudiriki. Kutoka ukuta huo hadi nguzo, mtu mmoja ainue kidole kilicho juu ya mkono wake. Hapo wawili mtapiga kura. Ainue kidole kilicho kwenye mkono wake, asogee hapa kuuliza. Naam? Mimi niliyesimama ndo naanza. Na naanza kwa sababu mimi mwenyeji kwanza, unajua? Na uwezo wa kuahirisha ili nikakimu hapa tukaswali. Haya, nani ataanza katika upande huo? Shekhe. Hilo swali ama hilo ni swali?
Una taarifa kwangu mimi na taarifa. Mimi taarifa yangu.
Taarifa yako tu. Toa taarifa. Taarifa kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda huu tuko karibu ya saa 6:30. Kwa maana hiyo basi, mimi kwa upande wangu ninachokisema, kwa kuwa Sheikh Muhammad Bachu hajathibitisha hata kwa dalili moja kutoka kwa Mtume Muhammad wala kwa maswahaba wala kwa tabiina kwamba waligawa tauhidi katika hili, na ili ithibiti kwamba wanachokifanya wao si bid'a. Kwa upande wangu, kwa mada hii sitaki suala lolote jingine. Wallahu a'lam.
Inshallah tumemsikia mwalimu anasema hataki suala. Hana maana ya kwamba pasiulizwe, yeye asielekezewe suala, kwa sababu ingekuwa imethibiti kati ya yale aliyohoji, basi ingebidi kuongeza swala la nyongeza ili achambue. Lakini kama kichwa hakikufikiria pale alipohitaji kwamba aseme tauhidi imetokana na mtume katika tarehe ngapi, hadithi gani, kwa hilo hakulipata, asema yeye asielekezewe. Je, Sheikh Bachu, wewe kiupande wako unasemaje?
Yale maswali manne niulizwe mie yote, mawili huku mawili huku niulizwe mie.
Ngoja, wewe unayetaka kuulizwa uko tayari? Tunaangalia na waulizaji.
Muda
Waulizaji mko tayari kumwelekezea maswali peke yake? Haya, naanza kule kwanza. Muulizaji, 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 kule hakuna, hapa.
Maswali yasiyo na
Aya, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Lisiwe refu sana swali na lihusu ndani ya mada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu Sheikh Muhammad, umesema kwamba alichokifanya mwanachuoni sio bid'a. Nini taarifa bid'a lugha wa istilah?
Huyu angeliuliza swali kwa mujibu wa msingi tungelipata jawabu. Mimi sikusema alichokifanya mwanachuoni sio nini? Sio bid'a. Nimesema mwanachuoni lazima tukae kwenye mizani ya elimu. Tunasema hivi, mwanachuoni anapochambua masala ya kielimu, anapoichambua aya yangu ni hii, mimi napata faida hii kisheria, anaambiwa amefanya istinbat. Anapofanya istinbat, istinbat yake inaangaliwa imekizi vigezo vya kisheria, imeogelea kwenye aya, imeogelea kwenye hadithi, inakubaliwa istinbat yake. Na akifanya istinbat, ikiwa istinbati ile haijakizi vigezo vya kisheria, inaambiwa hii istinbati hatuikubali, pamoja na kwamba tunamheshimu. Ndio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, anapojitahidi mwenye kujitahidi akipatia anapata ujira mara ngapi? Mara mbili. Akikosea anapata ujira mara ngapi? Anapata ujira mara moja, kwa sababu kama mwanachuoni amefanya jukumu la kuchambua yale masala kama wanavyofanya watu wengine. Kwa hivyo swali lako umelinukuu vibaya, sikulaumu mwenzangu, pengine ulikuwa umekaa mbali.
Si kwamba mwanachuoni hafanyi bid'a. Tulichokuwa tunakizungumza hapa, shekhe ikasema kuandika vitabu ni bid'a. Lazima akatae kuulizwa maswali, kwa sababu maswali yangelikuja hapo ni maswali mazito sana, lakini shekhe namsifu kwamba ni mjanja. Haya, jengine lete.
Aha. Una? Sijafahamu ninachokizungumza. Njoo, njoo, njoo. Uliza. Asante, nimekuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, mimi na suala ninalotaka kuzungumza. Kabla sijaingia ndani ya suala, natanguliza maneno ya Ali, anasema man ja'ala alhayaa thawbahu lam yara an-nasu aibahu. Si mtaalamu kwa lugha, ni mwanafunzi. Anasema mtu ambaye atakayefanya ile haya ikawa ndo nguo yake, basi watu hawataiona aibu yake. Swala langu ambalo nataka kumuuliza Sheikh Muhammad Ibn Bachu, namsikia siku nyingi sana katika mitandao na namsikia mada zake mpaka rekodi zake mpaka utamkaji wa lugha anausikia vizuri. Na kuuliza Sheikh, hii tauhidi hii ya vigawanyo vitatu imegawanywa karne ya ngapi na ni nani ambaye kagawanya? Naomba jawabu kisha nitarudi kwenye uwanja.
Anauliza hili swali na imekuwa vizuri kwa sababu kaliuliza kwa sababu shekhe wake alilitimba, akalikoroga. Shekhe wake ametamka wazi kwamba alianzisha haya mambo si ni Ibn Taymiyyah. Sasa mwanafunzi wake shekhe anakuja anauliza, tunataka kumwambia mambo haya yameanza kwa kina al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni katika karne tatu bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezibashiri, na kadhalika ntanukuu shekhe amesema hapa, shekhe wetu, kwamba haya mambo yameanza kwa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah vipi? Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wa karne ya 8. Kitabu nitakachokinukuu hapa ni Ash-Sharhu Al-Muyassar ala al-Fiqhaini Al-Absat wal-Akbar. Ibn Taymiyyah, haya mambo yako wazi katika vitabu vya wanavyoni, lakini shida ni kwamba shekhe anasema vitabu ni bid'a. Kwa hivyo hasomi vitabu kwa sababu ni bid'a. Ndio shida iliyoanza hapa. Sasa ukisoma katika kitabu hichi anasema huyu bwana, maelezo ni marefu sana, lakini katika kipengele mahususi tunachokitaka hapa anasema hivi: wallahu ta'ala yud'a min a'la la min asfal. Allah subhanahu wa ta'ala huombwa kutokea juu, sio chini. Kwa nini? Lianna al-asfala, kwa sababu chini, laisa min wasfi rububiyya, haimo katika sifa za rububia. Huyo ni mwanachuoni katika karne tatu bora, imamu wa kwanza katika maimamu wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa, karne ambazo Mtume kasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Asema haimo katika wasfu rububia wal uluhiyyati fi shay'in, wala haimo katika masala ya uluhiyya katika lolote. Ibn Taymiyyah ni mwanachuoni wa karne ya 8, huyu ni mwanachuoni wa karne ya pili. Anasema mambo ya rububia na uluhia, ukifanya hivi utakuwa umemkosea Allah kwenye rububia, umemkosea Allah kwenye uluhia. Ndugu yangu, huyu ni mwanachuoni anaitwa nani huyu? Al-Imam Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Haya, huyo ni mwanachuoni wa karne ya pili. Tukija basi tataja kitabu tu hapa. Hapa na kitabu Al-Ibana cha Al-Imam Ibn Battah Al-Ukbari rahimahullah ta'ala. Huyu ni mwanachuoni wa karne ya 4 katika mwaka wa 388. Alhasil, jawabu kwa ufupi nilomjibu shekhe wangu hapa, haya mambo yameanza kitambo katika zama tatu bora ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizibashiri, sio Ibn Taymiyyah.
Zote hizi kwa sababu nataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nalotaka kuuliza nitauliza mwisho, lakini inaonekana kumbe sote hapa ni wanafunzi na tumekuja hapa kujifunza, na kwa mujibu wa kauli zenu mlivyokuwa mnazungumza, kwa nilivyofahamu mie, inawezekana ikawa Mwanawazuoni huyu huyu akazungumza jambo lililokuwa likawa sahihi, na huyu huyu mwanawazuoni anaweza akazungumza jambo likawa bidaa. Nataka mimi mnifahamishe ni kwa njia ipi mwanawazuoni huyu huyu anaweza akazungumza jambo likawa bidaa, na kwa njia ipi mwanawazuoni huyu huyu anaweza akazungumza jambo likawa ameingia miongoni mwa mujtahidun.
Swali zuri. Wakati gani tutamjua mwanachuoni huyu alichokizungumza amefanya bid'a na mwanachuoni huyu alichokizungumza ameingia katika uwanja wa ijtihadi? Jawabu kwa ufupi, ndugu zangu wa Kiislamu, ukisoma vitabu ambavyo wenzetu hawavisomi kwa sababu vitabu ni bid'a, na shekhe namsikia hapa anasema mimi nimeandika kitabu, umeandika bid'a, vitabu ni bid'a, siandike. Haya, jawabu kwa ufupi, mwanachuoni yoyote atakayeandika au kuzungumza chochote chenye asili kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anaambiwa amefanya jitihadi, ima atapatia au atakosea. Na mwanachuoni mwingine akizungumza chochote ambacho hakina asili kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataambiwa ameleta jambo kutoka wapi? Mfukoni mwake. Mfano, wanavyuoni waliosema, jamani, naomba utulivu kidogo mwenyekiti, eh? Wanavyuoni waliosema kwamba tauhidi yani kumpwekesha Mungu, hichi ndo Kiswahili. Yani sisi wanadamu tunampwekesha Mungu wetu kwenye mambo mangapi? Matatu. Tunaitakidi kwamba peke yake ndiye anayetulea na kutupa riziki na kutupa kila kitu. Hilo jambo la kwanza. La pili, tunamwabudia yeye peke yake. La tatu, tunaitakidi kwamba kwenye sifa zake hafanani na nani? Hafanani na chochote. Wanavyuoni waliosema maneno haya wameyatoa kwenye aya ambayo shekhe kaikimbia kuijibu. Tulimuuliza hii aya imetaja mambo mangapi anayostahiki kufanyiwa Allah peke yake? Kulia, kushoto, jawabu kusoma vitabu ni bid'a. Vizuri. Jambo la pili ambalo mwanachuoni akilisema hilo litakuwa ni bid'a. Kwa mfano, wanavyuoni walioweka usiku wa 27 mwezi wa Rajabu kwamba ni usiku wa kuhuisha ibada za usiku, kwamba ni usiku wa Isra na Miraji. Wanavyuoni hawa wote walioyasema haya hawana aya ya Qur'ani. Angala sisi tuko na aya kwenye Qur'ani, hawezi kuijibu shekhe iliyotaja mambo matatu. Wanavyuoni hao hawana hadithi ya Mtume, sisi tuna hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo mfano wanavyuoni hawa waliosema usiku wa Isra na Miraji tukae msikitini, kisha tukiamka asubuhi tuamke na funga ya Miraji, wanavyuoni hawa ndo wanaitwa wanavyuoni gani? Wazushi, kwa sababu wamesema kitu hakina asli katika dini, si kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Mimi nimeomba maswali ya shekhe yote niulizwe mimi kwa sababu kuna faida ya elimu itapatikana.
Inshallah.
Au mapendi maswali mawili.
Unasema? Hebu sogea. Sogea hapa.
Mpe.
Sogea Sheikh.
Maswali mawili, maswali mawili.
Elekea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, swali langu Sheikh Muhammad nakuuliza, itakapokuwa mtu anakiri tauhidi tatu, ndiyo msingi sahihi tunasema kwamba ya tauhidi kamili, sawa? Lakini kuna mtu anakiri tauhidi moja tu, tauhid uluhia, hana tauhidi rububia wala asma wa sifati. Je, kihukumu huyu mtu anakuwa ni Muislamu kwa kuwa hana zile zilizobakia ngapi? Zilizobakia mbili, eh? Amekiri tauhidi moja tu uluhia, hana tauhidi rububia wala asma wa sifati. Je, mtu huyu kihukumu kwa kuwa bado mbili hazijakamilika anakuwa ni Muislamu au ni kafir? Baada ya kunijibu hili, kwa jawabu tutakaotoa kuna swala kitoto chake, naomba kwa hili, eh?
Sheikh Mustafa huyu nampenda sana kwa sababu kaja na swali zuri. Shida ya ndugu yetu vitabu kwao ni bid'a, ndo shida. Hawasomi vitabu kwa sababu vitabu kwao ni bid'a. Nani hajui kitabu kinachoitwa Al-Adhkar cha Al-Imam An-Nawawi? Si ni kitabu maarufu? Kitabu kidogo, hakifikii hata Riyadhus Salihin ya Al-Imam An-Nawawi. Lakini kwa sababu Vitabu ni bid'a. Ndugu zetu hawajui mengi, arafu shay'a wa ghabat anhum ashiya'u. Ndugu yangu nakupenda sana, kasome kitabu Al-Adhkar cha Al-Imam An-Nawawi, anakujibu kukwambia mtu anaweza akawa anaitakidi uluhiyya kisawa sawa, lakini akaharibu kwenye asma'u wa sifat. Hukumu yake nini? Sijibu mimi, usije kusema kajibu Muhammad Bachu. Al-Adhkar ya Al-Imam An-Nawawi, ambaye sisi twasema kusoma vitabu ni elimu, nyinyi mkaona ni bid'a, ndio maana leo mnasema tauhidi tatu hamna, wakati kumbe kwenye aya imo katika suratu Maryam. Anasema Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, haya katika ukurasa huu, ukurasa nambari 560 na 67, kaeka faslun, kipengele hiki, kipengele namba 518 kwenye nukta nambari 1809, wa yukrahu an yaqula, inachukizwa mtu kusema mutirna binaui kadha. Hii itikadi imefeli katika rububia. Mtu anapoitakidi tumenyeshelezewa mvua kwa sababu ya nyota fulani. Rububia. Rububia ni nini? Rububia ni mtu kuitakidi kwamba Allah peke yake ndiye anayetufanya nini? Anayetuneemesha na kutupa kila kitu. Allah anasema wayunazzilu alghaitha. Mambo matano haya peke yake Allah anayafanya. Inna Allaha indahu ilmu saa wayunazzilu alghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Katika mambo matano ambayo hakuna anayeweza kushiriki isipokuwa Allah peke yake, moja ni kuteremsha mvua. Kwa hiyo mtu akiitakidi kuna nyota, kuna kadha ndicho tatusababishia kupata mvua, amefeli katika rububia, hajakamilika kuitakidi kwamba Allah hashirikiani na mtu katika mambo hayo. Imamu Nawawi anamjibu, anasema fa in qalahu mu'taqidan, akiwa atasema hivyo kwamba anaitakidi anna alkaukaba huwa alfa'ilu, kwamba ile nyota ile ndiyo ilofanya, fahuwa kafirun, huyu mtu amekufuru. Ndiyo swali anauliza huyu mtu. Huyu mtu anaitakidi uluhia. Hapa tuzungumzie uluhia. Huyu mtu kafeli kwenye kuitakidi rububia. Kuna kitu kinashiriki katika rububia. Kama kusoma vitabu ni bid'a, haya hamwezi kuyajua mpaka mtakufa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, hatuwezi kuwa kama Mwenyezi Mungu. Mungu mkubwa, lakini anapoleta jua anawakera wengine wanaotaka mvua, ndivyo? Na anapoleta mvua wanakereka wanaotaka jua, lakini Mungu anafanya kwa maamuzi yake alivyopanga mwenyewe kiurabi. Sawa jamani? Najua kila tukiuliza maswali yanapanda zaidi hapa. Basi sasa hivi hapa tuchukueni elimu hii tuliyoipata tuifanyieni kazi. Tusiamshe hisia, kila mmoja akaja akauliza mpaka mtu jogoo anamjua, lakini atauliza jogoo ndo kuku gani? Hataki hapo. Haya maswali yanavyoulizwa, nimegundua kwamba majibu yake ndio kile kilichozungumzwa awali. Kwa hiyo tumelock, tushafunga. Mwenyekiti, tumeghairisha. Naam.
Umetoka uzuri, asalamu alaykum mama.
Wasalamu.
Umetoka uzuri, lakini hapa mwisho umekuja tofauti kati ya mashehe wawili. Sheikh Kidawa tokea mwanzo alikubali bid'a. Sheikh Muhammad alikwepa swala, si tatizo. Sasa tumekuja pahali kwamba Sheikh Kidawa kafahamika kutunga vitabu, yeye anasema ni bid'a. Naomba wenye viti lisimamieni kwanza likae sawa hili.
Hapo hapo wenye viti lisimamieni hilo jambo.
Haya basi. Nasimamia mimi, nimesimama.
Hapo hapo.
Chukua mic basi.
Imani yangu ni kwamba Sheikh Kidawa mlimsikia kwa kina.
Rudia ili maiki sauti zisikie kwa ziingie kwenye TV. Rudia.
Imani yangu ni kwamba Sheikh Kidawa mlimsikia kwa kina. Sheikh Bachu alisema kwa kina. Tupo wenye viti tunasimamia mjadala, si wenye kutoa point. Point kila mmoja atatoa mwenyewe kwa mujibu alivyosikia. Ukinambia ni hukumu kwa bomba hapa leo kwamba Sheikh Kidawa kampiga Bachu, si kweli. Sheikh Bachu kampiga Sheikh Kidawa, si kweli. Lakini hapa wataondoka watu na mpira kwa paa ni kidumu. Hata ungesema kucha, kuna watu lao ndio lao. Tayari? Kwa hiyo mimi siwezi nikasema nani kashinda. Nyinyi ndio mtaamua katika nyoyo zenu kwa tulivyokuja tumeondoka na pointi. Mimi mwenyekiti na langu pia.
Lakini siwezi nikadhihirisha kwenu kwamba mimi nilikuwa upande gani. Hapa leo bwana mimi mkuu wa tume hii. Sawa jamani, najua mwenyewe kura yangu nimepiga wapi. Na nyinyi nakwambia ni hivyo hivyo, msitake mimi nitangaze nani kapata kura ngapi. Hapa hatukuja kupiga kura, bali tulikuja kutoa hoja ili kila mmoja aongoze akili na elimu yake kwa kilichotolewa. Mmenifahamu jamani? Vitabu vingi vimeletwa, vimetumika vichache. Hii dalili gani? Kwamba watu wana elimu iko kwenye kichwa. Vitabuni tulikuwa tunataka ushahidi, kweli imo ndani ya kitabu, lakini alhamdulillah shehe hakutoa vitabu, alikuwa akitoa kichwa, lakini iko ndani ya vitabu. Tumekiri. Na ushahidi ni kwamba Sheikh Bachu anasema nakupenda sana. Maana yake nini? Ampende Sheikh Kidawa. Alichokisema anakifahamu kimo ndani ya kitabu, lakini Sheikh Kidawa naye alikuwa akisema vitabu vyenu, maana yake watu wote wanasoma nini? Sasa mnataka nini jamani? Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutoke kwa kwenda kujiandaa kwa ajili ya swala ya dhuhuri ili tuwe ni wenye kupata faida zaidi. Niseme tu kwamba msikiti huu tumeujenga na mbele pana makaburi. Hili sifichi. Msikiti huu tumeujenga na mbele pana makaburi. Kwa hiyo tunataka kuswali ya dhuhuri. Wale wenye imani ya kwamba hawaswali katika msikiti ambao mbele yake pana makaburi wasije wakaghafilika wakasema tushaswali, kumbe bado mbele pana makaburi. Tukikubaliana tuswali pamoja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Mashehe tupeane mikono, hapana ugomvi, ni radha kabisa. Tunataka kuswali ya dhuhuri, tujiandae. Naam Sheikh. Naam Sheikh.
Namna.
Mkidombo.
Mkidombo kabisa.
Wapi kidombo yenu?
Mkungu mabicho naambiwa.
Ndio wapi?
Hapa.
Huyu kwao hapa.
Hapa kabisa.
Salama. Alhamdulillah. Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Chezea mie.
Alhamdulillah.
Chezea mwenyekiti wewe.
Mwenyekiti.
Tujiandaeni kwa ajili ya swala.
Mwenyekiti.
Lazima uwe hivyo wewe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nashukuru tumemaliza salama. Nashukuru tumemaliza salama. Inshallah. Inshallah tujiandaeni. Sheikh toka wakupe mkono kule. Tunaendelea na taratibu zetu kuhifadhi vitu salama.
Ndugu zangu, tumemaliza kufanya mjadala na Sheikh Kidawa, na ufupisho wa mjadala wetu wa leo huu ni kwamba Sheikh Kidawa hoja yake kubwa aliyoijenga katika mjadala huu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema kwamba tauhidi imegawanyika sehemu tatu. Jawabu lililotoka kwetu sisi tukataja na vitabu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema kwamba subra imegawanyika sehemu tatu, hakusema kwamba tawakkul ala Allah imegawanyika sehemu tatu, hakusema kwamba suratu mathalan tulitaja suratu Nasr ina herufi 70. Hakuyasema yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ndiyo elimu imetufikisha hapo, tukajibu hivyo sisi. Kwa hiyo tukajenga hoja yetu tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuelekeza turudi kwa maulama, maulama wakipatia kwa mujibu wa Qur'an, yalla biha wa neema, wakikosea yalla biha wa neema. Kwa hivyo hii ni hoja iliyotoka kwa shekhe, na shekhe amesimamia hoja yake, hakupata jawabu kwamba mtume kafanyeje, kasema. Natumai sote tulishuhudia hilo. Tampa. Una sasa nini? Hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi, hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi ni kwamba Hoja kubwa iliyotoka kwetu sisi ni kwamba tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na upwekeshaji ni lazima binadamu ndo wanaompwekesha Allah. Kwa hivyo wanadamu wanampwekesha Allah katika mambo matatu. Wanaitakidi kwamba Allah yuko peke yake katika kuwashughulikia na kuwapa riziki, hiyo ni rububia. Na wanaitakidi kwamba Allah ndo mwenye kuabudiwa peke yake, hiyo ndiyo uluhia. Na wanaitakidi kwamba Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake, hiyo ndio inaitwa al-asma wa sifat. Na tukamuuliza swali Sheikh wetu kwenye mjadala, aya hii iliyomo katika suratu Maryam imetaja mambo mangapi ambayo anastahiki kufanyiwa Allah peke yake? Na hali katika mjadala ndivyo kama ilivyokuwa. Kwa hivyo ufupisho kwa upande wetu sisi ni kwamba hoja ya kuwa Mtume hajasema zimegawanyika tatu, tumeijibu. Mtume hajasema nguzo za swala ni ngapi, fardhi za uzu ni ngapi, lakini maulama ndo walosema na hilo jambo likakubalika. Na hivyo ndivyo tulivyomalizia mjadala wetu. Huu ni wakati wa kuzungumza Sheikh wetu Sheikh Kidawa naye taaliki fupi katika huu mjadala inshallah. Mbona mna jazba jamaa? Hii ni elimu tu.
Naam. Alhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Mada tuliohoji ni kwamba taksimu tauhidi, na sisi tumesimamia kwamba ni bid'a, na mukaddima zilizotangulizwa kwamba kuna uluhia na rububia, kwa maana ya kulitafsiri neno rabbu kwa maana ya rububia na neno ilahu kwa maana uluhia, na kulihusisha kwa maana rabbu inafanya kazi katika uumbaji tu, ilahu inafanya kazi katika ibada tu. Hili siyo sahihi, tukalipinga kwa mujibu wa kitabu na sunna na akwali mbalimbali za maulama kwamba hili siyo sahihi. Kwa hiyo huwezi ukagawa kitu katika utatu maadamu mukaddima haupo sahihi. Hili tulisema na tukasema kwamba Mtume Muhammad ndiyo mwalimu mkuu wa umma huu. Lau angalikuwa kitu hiki kipo, yeye mwenyewe angalikisema na akakialimisha kwa watu. Kwa hiyo sisi tunakiri kwamba Mtume ni mwalimu wa umma huu na ni mshereheshaji mzuri na hajabakisha kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia alfulamra tilka ayatul kitabil mubin, tumekuletea kitabu litukhrija nasa mina dhulmati ila nur, ili uwatoe watu katika viza mbalimbali vya ujinga uwapeleke katika mwangaza wa imani na elimu sahihi. Wawi lau kingekuwa hiki ni sahihi, basi Rasulullah ingekibainisha kwa umma. Hivi msimamo wetu tunasema kusimamia ugawaji wa tauhidi tatu bid'atun, tena dhalala, lam yaf'alhu Rasulullah wala ashabuhu wala tabi'una min ba'dihi. Hadha huwa akhiru da'wana.
Ala Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salat, qad